Hello, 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 rafiki. Umebarikiwa sana. Wewe ni wa baraka kwenye maisha yetu na Next Level Mentality tunafurahi sana kuwa sehemu ya familia hii. Ni sehemu ya tatu ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini episode zilizopita zimekuwa pamoja na wewe na umekuwa ukijifunza sana na zaidi. Sasa episode hii kwenye part ya tatu, najua Mungu atajifunua kwa namna tofauti sana wakati mtumishi wa Mungu anapoendelea kufunua kile ambacho amekusudiwa na Mungu kizungumza siku ya leo. Umebarikiwa sana. Kuwa na sehemu ya kuandika, kuwa na sehemu ya kunoti ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Barikiwa. Share link hii na mtu ambaye unadhani anafaa kusikiliza mafundisho haya. Ubarikiwe mpaka ushangae. Amen.
Lakini hivi ndugu yangu wengi tu, hapo ukifanikiwa kuvuka hapo, umeenda mbali sana. Food, ndio maana wewe pata picha siku ukiamua nafunga siku fulani, ufanye tu your own personal fasting. Unaonaga kale kavita kake? Naweza nikafunga pia hata wiki ijayo. Saa 4 hapo kimechanganya kuja kuitafuta saa 7 hapa. Mtumishi wa Bwana, mimi nimeahirisha sana, sijui kama nyinyi hamjawahi kuahirisha. Mmewahi kuahirisha eh? Yaani umejipanga kabisa alafu a lot of issues. Kwa ukiangalia neno la Mungu linajaribu kutuonyesha ya kwamba tunatakiwa kuwa kwenye fahamu zetu kulipa nafasi kubwa neno la Mungu kuliko namna ambavyo tunalipa nini nafasi habari za natural stuff, especially food. So food ni necessary kwa ajili ya survival, si ndio? Naturally. So the word of God. Kwa kama ambavyo unajua nisipokula, si ni sawa, naweza nikapata tabu. The same consciousness ambayo tunapaswa kuwa nayo ni kwamba nisipo feed on the word of God pia nitapata tabu hivyo hivyo. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo hakuna namna unaweza ukasema na wala sio ku overemphasize. That's the instructions of the Bible. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo food ipo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ona, kwa maana ya neno the word of God ipo kwenye hiyo nafasi over food. Kwa kama nina ujasiri wa kula sometimes 3 times a day, sometimes 2 times a day, sometimes hata kama nikiwa kwenye fasting lakini bado jioni nitakula, si ndio? Ya unaweza kuwa kwenye fasting ukawa lakini ni 12 hours jioni unahakikisha tena utahakikisha unafungua vizuri, si ndio? Kwenye ku breakfast, si ni sawa? Yaani utahakikisha kitu cha moto kwanza, utajitengenezea mazingira yako yawe vizuri kabisa, si ni sawa? Kwa kama tuna hiyo priority kwenye vyakula vya kawaida, tunapaswa kugrow kuona ya kwamba actually sio kitu salama sana kupitisha siku hujajifunza maandiko. Jana kuna mtumishi tulikuwa tumekutana mahali, tulikuwa tuna prayers tulikuwa pale church. Kawa anasema, da, yaani unajua nilikuwa nimepanga, yeye yupo kwenye program ile ya kusoma the whole Bible in 3 months. Si mnaifahamu ile? Yeah, the Bible ndani ya 90 days. Yeah. Sasa unajua tafu kwa nini? Mimi nilifanya ile once, nilimaliza ile kwenye kurudia. Ikanani, ilikuwa last year. Kwanza kitu cha muhimu, kitu cha kwanza ambacho unajifunza, kwa sababu ili uweze ku catch up na hiyo speed, maana yake unatakiwa kusoma minimum 9 chapters every day. Sawa sawa, eh? Na hapa haufanyi uchambuzi, you are just reading thoroughly. Sawa sawa, eh? Unahitaji kutumia angalau 1 hour. Unaelewa, eh? Yaani ili uweze kuzisoma hizo kila siku na uweze ku catch up. Sasa just imagine, maana kama tunashindwa, maana yake kwenye 24 hours hatuna ujasiri wa kuset even 1 hour reading the Bible. Yaani kama kwa lugha nyepesi ni kwamba kama hatuwezi kumaliza Biblia angalau ndani ya miezi 3, maana yake ni kwamba hauna uwezo wa kuweza kusoma Biblia kwa saa moja kila siku. Just 1 hour. Ukiwa na discipline ya kusoma 1 hour kila siku, unaimaliza bila shida.
Na hiyo ni unasoma tu, Yakobo akatoka akaenda nchi ya mbali, akafika Bwana akamtokea, amemaliza hapa naye vitu, unafunua zako. 1 hour una uwezo wa kumaliza Biblia in 3 months. So kama hatuwezi, yaani unajua jana ndo wakati tunaongea sema, nafikiri kama vile tuna hali mbaya. Si ndio sawa? Yaani kama hatuwezi kufanya hiyo, hiyo ndo implication yake nyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, msisahau tunataka kuwa kama nani? Kama Yesu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo it needs a commitment. Sawa sawa? Na unajua kwenye kusoma, unapokuwa unasoma, just read. Have that Bible story on your kwenye ufahamu wako, si ndio? Wewe soma mpaka Ufunuo, rudia tena. Wala at this point wala huhitaji kuanza kufanya uchambuzi hapa alikuwa na maana gani. Just wewe soma tu kama story, okay. Baada ya hapa muhimu ni kwamba una pay attention kwenye zile matukio yanavyotokea, si ndio? Yakobo akatoka, Bwana akamwambia hivi, okay, huku kimetokea hiki, hiki kimetokea hiki, kimetokea hiki, hiki kimetokea hivi. Just nenda nayo tu hiyo. Soma mpaka rudi tena, rudi tena. You see? Ukifanya hivyo ndugu yangu, utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ambapo hilo neno la Mungu litaanza kuproduce matokeo ndani yako. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, hebu angalia kwenye Philemon anachokisema. Kwa tumeona the word of God, maana Bible imeweka neno nani, the word of God over food. Nataka uiandike sentence. The word of God over food. Si ni sawa? So priority tulionayo au chochote ambacho tunakimbizana na habari ya chakula cha kawaida, maana yake ni kwamba at least bas let's have the same efforts the same efforts ambazo tunazo kwenye kupata chakula, let that be the same effort ambayo tunayo kwa habari ya neno la Mungu. Sasa ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. So the word of God over food. Kwa tukija kwenye spiritual growth, maana the word of God ndio ina play a role ya nini? Ya kuwa kama chakula kinachotusaidia kukua kwenye imani yetu. Sawa sawa ndugu zangu. Hebu angalia Philemon 1:6. Tunaisomaga tunaposoma maombi ya ukuaji wa kiroho. Philemon 1:6. Philemon, tunaenda mpaka saa ngapi? Na msisahau tumeanza saa ngapi? Si ndio watumishi wa Bwana? Tunaenda mpaka saa ngapi? Na nusu tu? Tuko sawa na kumaliza nusu? Sawa, asanteni. Si ndio? Karibu. Twende Philemon 1:6. Si ndio? Tumefika hapo. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, si ndio? That the communication of thy faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Si sawa? Nataka tulitazame neno ujuzi, si ndio? Sawa sawa? Nini neno ujuzi? Ndugu zangu, neno ujuzi pale sio talent. Sawa sawa? Ujuzi ni product ya training ya over and over. Sawa? Hii tunaweza tukasema like anasema acknowledging, si ndio? Ambao ujuzi anamaanisha kwamba ufahamu sahihi na kamili, si ndio? Right understanding and perfect understanding. Haiji kwa bahati mbaya. Na huo ufahamu ndani ya Kristo unaupata wapi? Kwenye maandiko. Namna gani unafika mahali wa kusema this person amekuwa mjuzi? Maana yake ni ufahamu ambao umejengwa over time kwa practice. Si ni sawa? Maana yake na practice hapa maana yake ni kuendelea kudigest na kumeditate the word of God. Reading and meditating. Kulisoma neno la Mungu linabaki kwenye ufahamu wako, si ni sawa? Unaendelea kulimeditate, unaendelea kutembea nalo. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo ufahamu sahihi au hilo neno ujuzi sio kipaji kwamba kuna watu wako nacho, kuna watu hawana. Ni product ya practice na training.
Sawa sawa ndugu zangu. Praise Jesus. Nakumbuka wakati nikiwa advance nilikuwa nimepita pita madarasa yetu ya ukuaji kiroho wakati nikiwa, si niliwaambia mimi nilikuwa Mkatoliki eh? Katoliki kweli kweli. Kwa tulivyokuwa tulikuwa tukienda kwenye vipindi vya dini, kwa mfano mtu anaweza akawa anafundisha sasa, kwa sababu unakuta wakati sikuwa najua, si ndio before, lakini baadaye mimi nakumbuka nimeanza kusoma Biblia nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa nasoma tu ile thoroughly. Kwa naweza nikasoma tu zile Bible stories zote. Kwa hiyo ile ikawa inanisaidia kujua mpangilio wa vitabu vya Biblia vilivyo, si ndio? Kwamba nikitaka kutafuta kitabu cha Mwanzo siwezi kwenda kwenye Agano Jipya. So unaelewa? Sasa ile nimeisoma tu, nimeisoma. Sasa mnawajua Katoliki ndugu zangu na Biblia, si ndio? Kuna namna kama waligombanaga kidogo. Tunawaambia kwamba wapatanishwe na hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tukifika kwenye kipindi cha dini, mtu anaweza akataja, mwalimu mwingine anafundisha, si ndio? Sasa ameandaa Biblia, akamwambia hebu tusome Mathayo. Kwa sasa mimi nina Biblia yangu. Akisema Mathayo nimeshafika sura ngapi, unaanza kusoma. Sema ndugu yangu wewe una kipaji. Wakaambia haiwezekani sisi wakati wao ndo wanaanza, yani Mathayo mtu unaikuta yupo kwenye kitabu cha Danieli anafunua anatafuta Mathayo. Sasa unaona tumeelewana ndugu zangu? Lakini na mimi at the first time ungeniambia Mathayo ingenipa shida. Hata wewe sasa hivi najua tukitaja Waefeso hatuwezi kukukuta huko Agano la Kale. Lakini kuna mtu akikukuta tukitaja tu Ephesians kwa mfano hapo, jamaa umeshafika In less than 10 seconds mtu kashafika hapo. Unajua kuna mtu mwingine hiyo hawezi. Akikuona anaweza akasema ndugu yangu una kipaji. Lakini kumbe na wewe ukijirudi nyuma, na wewe Ephesians, kama sasa kuna watu nipo nao kuna darasa, ukitaja wa Filipi anakwambia iko wapi, unamkuta yuko Mwanzo, unamsaidia ukiwa karibu. Sasa lakini unajua huyu over time unakuja ukija kumtajia wa Filipi atafuna chap ataikuta. Tayari huyo nao tunaweza tuka time kama ujuzi. Okay, kwa hiyo sio kipaji, ni kitu ambacho amefanyia kazi over and over. Kwa hiyo anachokisema hapa Paulo ni kwamba nani, ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi. Maanake huu ujuzi unajengwa over time through practice and training. Na ni ujuzi kwenye neno la nani? Kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the word of God ndio ina produce hiyo ujuzi. Sasa kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtu ambaye ni mvivu kusoma maandiko, habari za ujuzi kwake kwa habari ya mambo yaliyoko ndani yake, hapana, atabaki tu anasemaga watumishi wa Bwana nyie nafikiri mmeitwa kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? So ni muhimu sana. Kwa hiyo kulisoma neno la Mungu na kulitafakari kuna produce ujuzi, si ni sawa eh? Kunatusaidia kuwa na, unafika mahali, kwa mfano sasa hivi mimi najua wewe umefika mahali ambapo habari ya wokovu uko settled, si ni sawa? Huo ni ujuzi. Yes, umejenga over time. Nafikiri mwezi wa nne mmeanza darasa mwezi wa ngapi?
Si mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa pili. Nao mna mwaka mmoja.
Ah, si mwaka juzi. July. Somewhere in July, yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo over time hicho kitu kimejengwa.
We finished in May. Yeah.
Si umeona? Kwa hiyo kitu umejengwa over time kiasi kwamba sasa hivi mimi najua ukikutana na mtu ana shida na wokovu, cha kwanza unashangaa how comes, si ndio? Au ukikutana na mchungaji ambaye au mtu mtumishi yote ambaye anafundisha wokovu mpotevu, kwanza akili yako itakuwa huyu mtu kwamba hajui, alafu baadaye unakuja na mimi kumbe nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kitu ambacho umejengwa nacho over time, si ndio? Commitment. Jamani, kuja kila siku hapa sio kitu kidogo. Yaani kila siku Alhamisi unaachana na issue zako, Lisa ananiambia hapa nimebanwa na nini? Kila kwambia anakuja, si ndio? Kila mtu kwenye ratiba zake, lakini sio kitu chepesi. Lakini imejengwa kwa discipline. Baada ya muda wa kutosha umefika mahali sasa at least the word of God ni kitu ambacho angalau kuna baadhi ya vitu havikupi shida. Sasa sisi tunapojifunza Apostle kila siku, kwa mfano Apostle ametuahidi kutufundisha jehanamu muda mrefu, hajawahi.
Revelation 27 mwaka 20.
Malaika mwaka 20. Lakini juzi alikuwa anatuambia, akatuambia unajua why you are settled. Kwa mfano hata sasa hivi si mnakutana na vitu kwenye maandiko huwezi kuvielezea. Lakini kwa nini uko calm, uko settled?
Sure.
Unajua, tutajifunza tu. Yaani the fact kwamba nimeokoka na sipotezi wokovu. Alhamdulillah, asemani.
Tumeambiwa maana yake.
Yeye aliongea astaghfirullah.
Ah, oh.
Alhamdulillah ni asante Mungu.
Ah, okay. No. The other one ni Mungu ni rehemu.
Mungu ni rehemu. Astaghfirullah is thank you God. Sasa nani alhamdulillah. Sasa kwa unajua hata kama kuna vitu ambavyo you can hata kama you cannot explain, lakini uko settled, unajua hivi vitu nitajifunza over time.
Alhamdulillah.
Si sawa? Lakini ukikosa hiyo practice, okay, just imagine tu, kwa kweli ndugu zangu, mara nyingi kuna post ya post wanazitumaga alafu unasema mtu anaweza akazisoma akafikiri anacheka. Kwa kweli mtu ambaye mpaka leo hana uhakika wa wokovu, ana maisha magumu kweli rafiki yangu. Eti ndugu yangu, eti yaani huna uhakika na maisha haya, bado na wokovu tena. Bado mtu anaishi
Haya, sasa hivi
aya, sasa hivi bado mtu hana uhakika nayo. Changanya pia hata ukiondoka bado una hofu. Mtumishi wa Bwana, hali yako ni mbaya sana. Si ni sawa eh? Lakini sisi at least tumefika kwenye level ambao baada ya kujifunza kwa muda wa kutosha, maswali tuliyokuwa nayo kwa mfano kwenye subject ya wokovu, baada ya muda sasa tuko kwenye eneo ambalo tumesettle, una precise and perfect understanding concerning nini? Salvation. Ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kujifunza over time. Si ni sawa ndugu zangu? So the word of God tunatakiwa kulisoma na kulimeditate over time. Sawa sawa ndugu zangu eh? Yes. Kwa hiyo inatusaidia, kwa hiyo hiyo itatusaidia nini kwenye mwenendo wetu. Hebu tuangalie Petro anasemaje kwenye maelekezo yake hapa tunataka tumalize. Tumeona umuhimu wa neno la Mungu, si ndio eh? Reading na kumeditate, si ni sawa? 2 Peter 3:18. 2 Peter na 1 Peter. Unaweza kaanza 1 Peter, sio mbaya kuandika. 1 Peter 2:2, 2 Peter 3:18. 1 Peter chapter 2 verse 2 na 2 Peter chapter 3 verse 18. Sawa sawa eh? 1 Peter chapter 2 verse 2. Si sawa? Tunaangalia umuhimu wa nini? Wa neno la Mungu, si ndio eh? Namna ambavyo maandiko yameweza kutuonyesha kwamba the word of God ni chakula kwetu, si ndio eh? Kama ambavyo na tukasema nani maandiko yameweka neno la Mungu over food, si sawa eh? So food unaruhusiwa kufunga, yani you are allowed to skip menu, si sawa? Ehe, you are not allowed to skip the word of God, si sawa eh? Yes. Hebu tuangalie 1 Peter 2:2 anasemaje? Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Si sawa eh? Matumizi ya lugha pia, maziwa ya akili hayawezi kuwa ya ng'ombe wala ya mbuzi wala ya ngamia. Si sawa ndugu zangu eh? Maziwa ya akili. Kiingereza inasema as new babies desire the sincere milk of the word. Si sawa?
Inasema crave pure spiritual milk.
You see? Ambao hiyo mwingine ana tafsiri nyingine. Sasa lakini hapa anachokizungumza nini? Word of God. Manake kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni kitu cha kukitamani. Ni desire mtu anakuwa nayo kwamba I just want to know the word of God. Sasa kwa hiyo Peter ana instruct watu wa desire this. Praise Jesus. Sawa? So kwa desire, crave. Sawa? Craving maana yake ni sana mtu mwenye njaa kali. Yaani hapa bila chakula mpaka mikono inatetemeka, si ndio? Ndio hivyo Peter anatuagiza inapofika kwenye eneo la nini? The word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na anaonyesha matokeo yake nini? Ni kwamba kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hilo neno la Mungu ndio tunaukulia wokovu. Maanake hilo halipo hatukui. Is that okay? Si ni sawa watumishi wa Baba? So hebu tuangalie 2 Peter yenyewe anasemaje? 2 Peter chapter 3 verse 18, right? So the word of God inatusaidia kuukulia wokovu, si ni sawa eh? Na ina play role gani? Ni kama chakula kwenye mahitaji yetu ya kila siku.
Si ni sawa watumishi wa Baba, eh? Ni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Nataka uangalie kuweni. Mtu anakuaje? Kwa kujifunza, na ni kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kukua katika neema maana yake ni kukua katika uelewa na ufahamu sahihi kuhusu hiyo neema. Sasa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo na kumjua, anasema na katika kumjua Bwana wetu, na pale ni kai. Si sawa? Kwa hiyo kuweni katika neema ambako ni katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa watumishi wa Mungu, eh? So grow in grace is the product ya nini? Ya laboring kwenye neno la Mungu, kujifunza, reading the word of God and meditating the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri watumishi wa Mungu, eh? So ina huo umuhimu. Sasa baada ya kuona umuhimu wa neno la Mungu, hebu tuangalie maelekezo ambayo maandiko yameandika kwa waamini kuhusu neno. Sawa sawa, eh? Tumeona umuhimu wake, si ndio? Kwa huo ndo tunalikulia neno la Mungu, si ndio, eh? Kwa hiyo inawezekana usiwe kwenye nafasi ambayo unaweza ukafanya kama ile tulikuwa tunasema reading the Bible in 90 days, si ni sawa, eh? Mtumishi wa Bwana hapa alishtuka tulivyosema miezi mitatu. Kuna watu wanasoma kwa siku 45 Mwanzo mpaka Ufunuo. So unajua hiyo, yani mwezi mmoja na nusu amesoma Bible. Sasa unaweza ukapata 45, maana yake kwa miezi mitatu amesoma 2 times. Sawa? Ndani ya miezi mitatu amesoma Mwanzo mpaka Ufunuo mara mbili. Kwa maana yake miezi mitatu mingine, miezi sita ameisoma mara 4. Kwa hiyo kwa mwaka amesoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo mara 8. Sawa? Tuwe tu wa kweli. Tunataka tuwe kama yeye kweli kwenye eti
Unless you give the same amount of time.
si umeona, eh? Kwenye hayo mazingira. Okay. Hebu pata picha. Nataka upate picha. Hebu jipe hiyo nafasi ya kufanya. Imagine, okay, hata kama kwa mwaka unasoma Mwanzo mpaka Ufunuo 4 times a day. Nani?
Times a year.
4 times a year, si ndio? Maana miezi mitatu ni 4 times a year. Hebu pata, umefanya kwa mwaka mzima, January, March, umeenda June, umeenda September, umeenda December. Nataka tu imagine utakuwa wapi kwenye kulielewa neno la Mungu. Si ni sawa, eh? So, okay, your growth inaweza ikawa sawa na sasa hivi ulivyo? Obvious not. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu, eh? Ndio maana wengine wanajiwekea kwa mwaka, lakini kwa mwaka kwa kweli ni kwa mtu ambaye ndo anaanza kabisa. Kwa mwaka mara moja Mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake unasoma only 4 chapters. Ambao maana yake ni sawa na kuspend tuseme 15 minutes, 20 minutes. Ni very, au nyewe mnaonaje? 20 minutes.
Ile kazi ngumu sana.
Si umeona, eh?
Wakati kitabu cha Jonah, me and my children, we finished it in one Saturday, 2 ile 1 hour
Kitabu gani?
Jonah.
John.
Kama unasoma it's doable, lakini ukianza kusoma unaanza kuulizana maswali
Yeah.
No, yani at
Ah, no,
kuchambua.
the,
You just to read for yourself.
No, but I know, but it's hard to just read.
to just read.
Ah, lazima uta spend time, yes.
Lazima utakaa hapo utaanza kuchambua. It's hard to just read.
Yeah.
Yeah.
Then you have to train your mind.
Yani unasoma tu literal, yani thara, vitu ambavyo utakutana
You train. That's why
Mimi
huvielewi.
nilikuwa mandazi.
ndo nashindwa. What is this mean? Unaenda kutafuta huko. Unashindwa.
Naingia kwenye
Ingia rabbit hole.
Na ukisoma unajua kuna baadhi ya vitu unakuja kuanza kuvielewa vizuri. Kwa mfano kama mimi understanding yangu baada ya kuja nilikuwa najua tu kwa mfano tatizo la Ayubu. Ya, ila nilikuwa nalijua tu kwa kulisi. Lakini baada ya kuisoma ile ndani ya muda mfupi, unajua ukisoma pia, kwa nini advantage ya kusoma vitu vingi kwa wakati mmoja ni kwamba ni kama kile kuanzia chapter 1 bado ipo kwenye mind.
Yeah.
Kuliko kuisoma Job unatumia mwezi. Yaani kuna baadhi ya vitu unaweza ukafika chapter ya 30, vitu vya chapter ya kwanza na pili ya tatu umevisahau. Kwa ukicondense ile ukaisoma ndani ya muda mfupi, inakupa picha nzima ya kitabu chote kilivyo. Kwa unakuja kugundua, hey, kugundua Job hamna mtu alikuwa self righteous kama Ayubu. Self righteous, yule mtumishi wa Bwana alikuwa anajihesabia haki mpaka sio vizuri. Sasa hilo ndo lilikuwa tatizo lake kubwa. Yaani anafika anambia, anasema hapana, mimi sijamkosea huyu Mungu.
Ambia okay, wote walikuwa wanakosea, wao wanamcondemn kwamba umepigwa kwa sababu umemkosea Mungu. Mtumishi wa Bwana akamwambia, we, mimi nimezishika amri zote. Yaani ana hiyo confidence kabisa. Sema Mungu ni mvumilivu sana. Tunaona ndugu zangu, eh? So hiyo inakujengea confidence, inakujengea uelewa, you grow spiritual kwa neno la Mungu. There is no way tunaweza tukaiskip. Ndio maana apostle anasemaga spiritual growth ni manual. Yaani nafikiri hata wafanye invention gani hawawezi kuja na chip ya spiritual growth. Hawawezi. Yaani kwamba utaweza kuchomekewa hapo hapo sasa hivi unaelewa mwanzo mpaka Ufunuo, una connect tu kama Pastor Chris. Yeah. Au kama apostle anakuambia huku, alafu akwambia mtumishi huku ni Yesu. Ingekuwa hivyo watumishi wa Mungu, kwa kweli ingekuwa ni kazi nyepesi, lakini ni manual. Sawa, yani you will have to spend to give your time. Utahitaji kuwa na nidhamu, utahitaji kuwa na commitment, utahitaji kuwa na focus. Kwa nini? Distractions zitakuwepo obvious, si ndio? Sawa, lakini ile commitment yako ndio ambayo itakwenda kudrive mara zote kuhakikisha una overcome. Unasema hii kitu ni piga ua garagaza, I have to do that. Si sawa, eh? Huo ndio umuhimu wa maandiko matakatifu kwa ajili ya nini? Ya ukuaji wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuona umuhimu wake wa neno la Mungu kwa mwamini, hebu tuangalie maelekezo waliopewa waamini. Wameambiwaje kuhusu maandiko, si ndio? Sawa, eh? Maelekezo waliopewa au ambao wamepewa waamini au Wakristo kuhusu neno la Mungu. What are the instructions? Sawa, kuhusu neno la Mungu. Sawa sawa, watumishi wa Mungu, eh? Hebu tuende Psalms 1 to 2. Zaburi 1:1 mpaka 2. Alafu tutasoma na Yoshua. Hii nimeandika Yohana. Yohana nimemtoa wapi? Yohana alinivamia. Ni Joshua 1:8. Sawa? Psalms 1:1 to 2. Zaburi ya sura ya kwanza kuanzia 1 mpaka 2. Sawa? Nataka tu pick up baadhi ya maelekezo yaliyoko hapo. Sawa? Anasemaje? Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo huyo mtu, sheria ya Bwana hapa ni neno la Mungu, si ndio? Si sawa, eh? Kwa anasema sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, lakini sheria hiyo anaitafakari mchana na usiku, si ndio? Psalms 1:1 to 2. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo hebu tumeiona hiyo nani Psalms, twende Joshua 1:8. Joshua anasemaje yeye? Kwa hapo tumeona neno lake anafanya nini? Sheria yake anaitafakari. Nataka ulione hilo neno kutafakari mchana na usiku, si ni sawa, eh? Joshua 1:8 anasemaje? Kitabu hiki, mmefika hapo? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, alafu bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Kutafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kwa hiyo ni kutafakari mchana na usiku, si ni sawa sawa, eh? Sawa. Kwa hiyo angalia namna ya kutafakari ni kwa kulisema hilo neno. Nitaka you pay attention hapa. So haiishi kumeditate ikabaki tu kwenye akili, unaanza kulitamka lile neno lililoko ndani yako. Hiyo ndo Christian meditation. Sawa sawa ndugu zangu, eh?